Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Geita Vijijini, Joseph Kasheku Musukuma, pamoja na madiwani wanane wa halmashauri mbili za wilaya ya Geita wanaendelea kusota rumande baada ya kushindwa kufikishwa mahakamani kusomewa mashtaka yanayowakabili. Watuhumiwa hao walikamatwa kwa nyakati tofauti tangu Septemba 14 mwaka huu na jeshi la polisi mkoani Geita kufuatia sakata la madiwani hao kufunga barabara za kuingia mgodi wa dhahabu wa GGM wakishinikiza kulipwa dola milioni 12 za Marekani zinazotokana na ushuru wa huduma kuanzia mwaka 2004 hadi mwaka 2013. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo aliwahakikishia waandishi hao kuwa watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani hii leo, kwani tayari upelelezi umeshakamilika.
Tukiangalia katika tukio zima lote hili, kila kitu kilifuatwa na haki imetendeka, na hapa tulipofikia, kama nilivyokuwa nimezungumza, sina uhakika, lakini tunadhani kwamba mpaka kufikia mchana huu taratibu zinaendelea ili ziweze kukamilika, ili watu waweze kupelekwa kwenye mahakama ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Na hapa kamanda akatoa msimamo wa jeshi la polisi wa kuendelea kuwasaka madiwani wengine waliohujumu miundombinu ya barabara na maji ambao wanadaiwa kuikimbia miji yao. Ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wafuasi wa chama hicho wamejitokeza katika mahakama ya wilaya Geita kwa ajili ya kusikiliza na kuwatolea dhamana madiwani pamoja na mbunge wa Geita Vijijini Joseph Musukuma. Lakini kesi hiyo haijaweza kusikilizwa kwa madai kuwa muda wa kazi umekwisha.
Mpaka sasa hivi tulikuwa tunawasubiri Mheshimiwa mbunge ndugu Musukuma pamoja na waheshimiwa madiwani kutoka kule polisi, lakini taarifa tuliyopewa sasa kwamba zoezi hili litafanyika kesho asubuhi ndipo watakapoletwa mahakamani. Kwa hiyo hakuna namna, tunasubiri mpaka kesho.
Nje ya mahakama nimeweza kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao walikuja kusikiliza kesi ya madiwani pamoja na mbunge wao.
Diwani wapo kwenye kata zao, wanafahamika mahala ambako wanaweza wakachukuliwa. Kama wanakosa lao basi waitwe ili kusudi waje wawajibike kwenye kile ambacho kinawahusu ili waendelee na shughuli zao kama kawaida. Maana sasa ukizungumzia kuhusu habari za maendeleo, sasa hawawezi kujadili tena shughuli za uwakilishi.
Aidha, mapema hii leo kikao baina ya madiwani wa halmashauri mbili za wilaya Geita na mgodi wa dhahabu Geita GGM kilichokuwa kihudhuriwa pia na kamishna wa madini taifa kimeahirishwa baada ya madiwani waliopo uraiani kutohudhuria. Na hapa kamishna wa madini nchini akaeleza sababu za kuahirishwa kwa kikao hicho kwa njia ya simu.
Mheshimiwa, madiwani wote wako wanaojua na vyombo vya dola na wengine inasemekana wameondoka, wako mjini hapa. Sasa tumeona kwamba kwa kuwa madiwani ni kuwakilisha wananchi, kiongea jambo hili sisi serikali peke yetu haitaleta tija.
Sasa hali ya hewa itakapokuwa imetimia, waheshimiwa madiwani watakapokuwa wako tayari, mimi mkuu wa wilaya sasa nitafanya kazi ya kuita kikao maalum cha waheshimiwa madiwani kati ya halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya, ili sasa na kamishina wa madini pamoja na wataalamu wake kutoka ofisi ya kamishina wa madini, ili hao waweze kuja kukutana naye kuhusu hatima ya swala hili.
Esther Sumira, Azam News, Geita.